Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh brother.
Upo vizuri?
Fresh kama kawaida.
Bwana, kuna shabiki mwenzako wa Yanga hapa alivaa na jezi kabisa lakini kapotea mwanangu.
Nadhani labda kutokana na muda ameamua kukimbia. Si unajua wengine tu wameajiriwa kwenye kazi zao, kwa hiyo lazima uende na muda.
Sasa wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jason Elias Kayanda.
Bwana, umeona hapa yani sauti ya watu hapa wanasema wamekimbia ni kwa sababu ya matokeo ya mechi mbili zilizopita. Umecheza na Azam umepoteza, umecheza na Tabora United umepoteza. Kwanza ulitegemea kupoteza mechi na Tabora United?
Kiufupi kwa sababu sisi wengine tushafikia level ya kuangalia mpira na kuuelewa mpira. Kwamba mashabiki tunatofautiana namna gani ya kutazama mpira na kuuelewa. Mimi baada ya kuona kikosi cha Yanga ambacho kilichokuwa kimepangwa na kabla hata kikosi hakijapangwa tulikuwa tunafuatilia michezo kutokana kwamba wale mabeki wote wa kule nyuma hawatokuwepo. Kutokana na timu ya Tabora jinsi ilivyokuwa na wachezaji wazuri, mimi nilikuwa najua kwamba mechi ambayo tunaenda kukabiliana nayo kwa siku ya kesho yake itakuwa ni ngumu kutokana na majority waliokuwa nayo kwenye kikosi na wengine kutokana na adhabu walizokuwa nazo. Kwa hiyo mimi nikajua kwamba mechi itakuwa ni ngumu kwenye upande wetu wa Yanga.
Sawa, kwa matokeo haya, mwenendo wa timu yako kupoteza mechi mbili mfululizo ni jambo ambalo mara ya mwisho kulifanya ilikuwa mwaka 2020, ndio umekuja kulifanya mwaka 2024 hii. Mustakabali wa ubingwa unauona bado upo?
Unapoizungumzia Yanga nadhani baada ya kupoteza mechi hizi mbili mfululizo ni kutokana na matatizo yaliyokuwepo, kwa sababu ukija ukiangalia kikosi cha Yanga kinacho yani kina uwezo wa kupiga mechi 15 mfululizo pasipo kupoteza. Kwa hiyo hizi changamoto ambazo zimetokeza kwa siku mbili hizi kwenye michezo miwili iliyopita ni swala la kawaida kwenye mchezo. Kwa hiyo mimi na imani kwamba ina maana kwamba ni uongozi umekaa chini umeangalia matatizo yaliyokuwepo na wachezaji wao wenyewe wameona namna gani watu wanavyosema mtaani. Kwa hiyo mimi nadhani swala ambalo wachezaji wao wenyewe wanaweza wakalifanyia kazi, mechi inayofuata nadhani wanaweza wakafanya vizuri.
Ushauri wako sasa kwa mashabiki wa Yanga ambao wengine labda hawajapokea matokeo haya kama ulivyoyapokea wewe?
Unajua namna gani watu tunavyohandle situation ya michezo, watu tunatofautiana. Unajua kuna mashabiki wengine wao wanatamani kila muda wao ni washinde wao wenyewe, unaona. Kuona maana kwamba mimi nadhani mashabiki wa Yanga ni swala la kutulia, sio swala kwa tunapiga pia kelele sijui nini mara nini. Maana nimeanza kuangalia kuna wengine wanasema kwamba wao sijui mara engineer ameuza timu. Wale ni wale mashabiki ambao wakati mwingine ufahamu wao wa mpira uko chini sana. Unaona? Unapozungumzia kwamba engineer ameuza timu, ameuza timu kwa upande upi? Ni kitu ambacho hakionekani. Na kingine ambacho mimi naweza nikasema kwa upande wa mashabiki wa Simba, wanapoona Yanga inashinda, wasianze kusema kwamba ligi ni ya GSM, GSM anaharibu ligi. Huo wote ni uelewa mdogo wa mpira. Ukiwa unaelewa mpira, Yanga anakufunga wewe Simba. Kwa nini wewe uanze kulaumu kwamba Simba kumfunga Ruvu Shooting, kumfunga Namungo, kumfunga nani? Anza umfunge wewe Simba umfunge Yanga, ndio anze kuwapigia kelele wale wengine. Ikiwa wewe mwenyewe unashindwa kumfunga Simba, kumfunga Yanga, inakuwaje unaanza kuwapigia kelele akina Namungo kama unashindwa kumfunga Simba? Inatakiwa uonyeshe wewe Simba. Na kingine mimi ningeomba pale ligi inapokuwa imechangamka, wasi wanapiga kelele kwamba Yanga ananunua mechi. Wakishinda wao mbona mambo yanakuwa fresh? Sisi hatuongea hayo mambo. Lakini Yanga ikiwa inashinda, ligi GSM na iharibu. Kitu ambacho mimi naweza nikawaambia kitu kimoja. Kitendo cha GSM kwenda kuwekeza kwenye zile timu ndogo ndogo, ameongeza chachu, ina maana kwamba zile timu zinapata pesa, zinazidi kupambana. Endapo kama GSM anaweza kusema kwamba bwana, sasa watu wanasema mimi nawekeza kwenye timu 8. Ule mpunga wote ambao nawekeza kwenye zile timu 8 nikauchukue niwekeze kwenye timu yangu ya Yanga, watapiga kelele zaidi hivyo wanavyopiga kelele, kwa sababu kuna timu ambayo itakayokuwa inamsumbua Yanga. Anaweza akaleta vyuma para ambavyo vitawasumbua watu wengi, wakaanza kupiga kelele. Sasa mwisho wa siku wakaona bwana, bora ligi yenyewe basi acheze Yanga mwenyewe. Kwa hiyo mimi nawashauri mashabiki wa Simba wa focus kuwekeza ndani ya uwanja, sio kupiga pia kelele kwamba GSM si nani. Tumeona mechi ambazo GSM amewekeza kwenye hizo timu, wanapokutana na Yanga ili mechi inakuwa ni ngumu sana. Unaona bwana. Lakini wao baadaye Yanga akishinda, hata kama kishinda goli moja, nasema oh, mechi ilikuwa ni nyepesi. Tuliona kama kimfano mechi ya Black nani Singida Black Star nani kombe la Azam Federation Cup ile. Tuliona kwamba mechi ilipigwa dakika 120. Unaona? 120. Aziz Ki akaamua kupiga goli dakika 116.
Hapo unazungumzia ikiwa inaitwa Ihefu wakati ule.
Ilikuwa Ihefu ambayo sasa na kwamba ilishachukuliwa na wale wale nani kule ishapelekwa kule Singida. Kabla mechi haijachezwa, mashabiki wa Simba wakaanza, oh, sasa mechi yenyewe ishaisha kwa sababu timu imeshachukuliwa, sio tena haina upinzani. Lakini kilichotokea tulienda kukiona kwamba Yanga ilibidi washinde kwa uwezo wao. Kwa mambo haya Simba wanapokuwa wamepoteza mechi moja, mechi mbili, wanaanza kusema oh, sijui nini na nini, inakuwa haipendezi.
Nataka shabiki wa Simba kwanza mwingine kabla ya Brazam.
Mashabiki wa Simba.
Haya, bwana ujibu vizuri kabisa.
Situkani wala nini. Eh bwana, kwanza najitambulisha kabisa. Naitwa Ali Yasini Kapenya, mkazi wa Buguruni kwa Mnyamani. Mimi shabiki wa Simba kindakindaki. Unajua bwana, huu mpira una mambo mengi. Mpira una matokeo haya matatu.
Kufungwa, sare, kushinda. Hawa ndugu zetu walijiwekea maximum ambayo Simba aliyafanya wao hawajawahi kufanya. Kuchukua ubingwa bila kufungwa. Sisi Simba mara mwisho, wewe mwenyewe unakumbuka mwandishi wa habari, tumefungwa mbele ya mzee Magufuli na nani? Mtibwa Sugar. Kama Kagera Sugar Taifa.
Ilikuwa Kagera Sugar.
Tumeshatangaza ubingwa tukafungwa. Yanga walisema kwa Yanga hii na Harmonize akatoa hadi nyimbo unaifungaje? Lakini mimi nashangaa wamelambalamba pale Bakhresa. Wametoka kulambalamba wameenda kukumbatia. Nyuki hakumbatiwi bwana. Mimi nacheza ngumi unajua najua kabisa. Hata wewe bondia vipi mcheza karate nyuki mzinga ule pale upate nyuki? Sio kweli. Sasa Yanga wakubali matokeo. Na swala la wadhamini hata Ulaya. Kwani ule Fly Emirates ana timu ngapi? Kuna Mansuri anadhamini nini? Manchester City. Lakini jezi kuna Etihad, kuna the Fly Emirates. Sawa, ana Barcelona, ana Madrid, ana timu karibuni Waarabuni, Katari, timu kibao. Swala la kudhamini timu sio swala la kusema kwamba kutoa matokeo. Watoto wamechoka. Kila timu ambayo imesajili mwaka huu wachezaji wanataka kuuzwa. Na ndio maana juzi wachezaji wameonyesha kwamba sisi tunataka nini? Njia hii kama njia. Makambo juzi aliwajaza, hajashinda lakini aliwajaza. Akaonyesha mimi bado sijachoka, bado mimi mpira naujua. Kwa mashabiki wa Yanga mpaka sasa hivi wanatafutana. Na mwaka huu utanitafuta tena ndugu yangu, nakwambia. Mwaka huu Mzalamu Kalonga, bosi jako. Si unaelewa? Na ule usema kusema ubaya bwela sawa Mzalamu. Ubaya bwela unajua mdengeleko. Ubaya umerudi. Kwa watu wa Yanga wajua kabisa kama ubaya umerudi. Hakuna kununua mechi sasa hivi. Wala hakuna kutoa hela kwenye mechi. Sisi tunataka mpira, boli litembee. Kama alivyokuwa Mgunda, boli litembee. Haona ngoma ndugu zangu. Boli litembee. Simba nataka boli litembee.
Sawa bwana. Bwana huyu ni shabiki wa Simba, lakini pia mlimsikia shabiki wa Yanga wakizungumzia yale ambayo yamejiri. Unajua katikati hapa mambo yalikuwa kidogo. Yanga wamecheza, Simba wamecheza, Simba walishinda goli 4, lakini Yanga wakakutana na kipigo cha goli 3-1 kutoka kwa Tabora United. Ndio maana unaona kijiwe kimejaa hapa watu kweli kweli, wakiangalia yale ambayo magazeti yanasomeka. Lakini watu wa Yanga pia wamekuja kusoma magazeti na watu wa Simba pia wapo hapa wakisoma magazeti. Mimi na mwenzangu Justin Baya tunamaliza hivyo kutokea hapa katika eneo hili la Buguruni.